Kwa tahadhari. Naongea hivyo kwa sababu gani? Nazungumzia kidogo ushuhuda wangu, namna ambavyo Mungu alinisaidia mpaka nimefika hapa. Najua ni kwa neema tu ya Mungu, lakini katika yote hayo niliendelea kumwabudu Mungu pamoja na wokovu vile ambavyo ukizidi kunisaidia pamoja na ibada zilivyokuwa zizidi kuendelea. Namshukuru Mungu sana sana kwa sababu kuna maisha ambayo nimeishi sikutegemea kwamba nitaweza kutoboa, lakini kuna wakati nilikuwa kuna siku namwambia mtu, namwambia mimi Mungu amenipitisha kwenye mtihani mgumu, kwa sababu toka nasoma kuanzia shule ya msingi nilikuwa na yaani, kwa sababu niliniambia kwamba wewe yaani utakuwa mtoto wa tofauti kwenye familia, yaani kwenye familia yenu, lakini hicho kitu mimi nilikuwa sielewi, niko bado nasema hii sababu mimi na yaani inakuwaje kwaje mpaka nikafikia kwenye hiyo namna. Lakini katika yote namshukuru Mungu vile ambavyo njia aliyotumia mimi kuniokoa Mungu ni njia tofauti kidogo. Maana yake mimi wazazi wangu walikuwa ni Roma, lakini njia ambayo mimi Mungu alinitumia ni njia ambayo mimi kwa akili zangu na nilipokuwa mdogo sikuelewa njia hii Mungu unanipitisha hapa, lakini katika namna yoyote Mungu vile alinisaidia. Babangu alikuwa Mroma, lakini walikuwa wakinishika nikiwa naenda na TAG, wakinishika njiani kwamba naenda huko, yaani walimu wale wa Roma wakanishika njiani kwamba lazima nirudi kwenda kule kanisani kwao, lakini mimi nilikuwa napambana, kesho kanikuta huku, kesho kanikuta huku, lakini moyo wangu nilikuwa natamani sana kuishi vizuri, lakini hivyo hivyo neema ya Mungu ilizidi kuwa pamoja na mimi, nikazidi kuendelea, nikamaliza la saba vile. Kuna sauti nyingine ikanijia tena ikaniambia kwamba wewe hautasoma shule za mchanganyiko wa wavulana na wasichana, utasoma girls. Nikasema mimi yani naanzia wapi? Kwa mtihani niona kama mtihani ulikuwa mbona yani hausapoti mimi kwenda hiyo shule kwamba mimi naenda kusoma shule ya girls tu. Nikasema naanzia wapi? Lakini yote katika yote hiyo sauti mimi nikasema basi, ni akatoka matokeo nikaenda girls. Wakati nimeenda kule nimesoma, nimeenda form 1, babangu hajaenda hela ya matumizi, wewe unajua hela ya matumizi ya naishi tu. Lakini kwenye mazingira yale yale niliporudi nikasema mimi katika namna yote haji mwanaume yote akanidanganya akanipa chochote, na kwamba nikasema mimi kwa sababu maisha magumu au masomo, aje nidanganye kwa fedha yoyote kwamba na mimi nikapokea ni haribu maisha yangu, hiyo haikuwezekana. Nilikuwa radhi kuishi maisha yote magumu. Unakuta saa nyingine narudi nyumbani, ndio napambana na napata tu nauli, labda napata na hela ya mahitaji, nanunua vitu ambavyo vitanisaidia vichache, vingine sitaweza kupata, lakini katika hiyo namna nasema kwamba urudi shuleni. Nilikuwa napambana kwa jitihada yote, nisema yaani vyovyote iwavyo shule siachi, vyovyote iwavyo nitaendelea. Nilipambana na vile vile kutoka kidato cha kwanza mpaka cha nne, vile vile nasema hivi, hata hayo maisha magumu siwezi nikaacha shule, lakini nilipambana vile vile na wokovu bado nimeushikilia. Nilikuwa nakumbuka nikishuka stendi, vijana hao wanakuja, yani wanakuzunguka, wengine wanaweka hela na ninakuja, wanakuja pale, nilikuwa napiga hivi mkono, alafu natoa zile hela natupa kule. Nasema mimi sitaki kula hela ya jasho la, yani hela ya mtu, nataka hela ambayo nimepambana mimi. Ndio hiyo, yani yale maisha ambayo kuna wakati waliwahi kunitania kusema hata kadada kanajifanya kana msimamo. Kuna wakati waliwahi kunidanganya kwamba ukimsalimia mtu mkononi unapata nini, unasema sitakuja kumsalimia mtu mkononi. Na kweli sikuwahi kumsalimia mtu mkononi, nikasema yaani hata mtumie njia yoyote, njia yoyote ile mtumie kwamba mimi niingie kwenye makundi mabaya, yaani haiwezekani. Niliishi kwa staili hiyo, yaani haijalishi mtu ana gani, yaani kwa mimi kuniingia, nilikuwa na msimamo mkali mpaka babangu anasema wewe mtoto, wewe subiri. Mtu alivyo na milioni ya fedha asema kwamba na mtoto wa kwanza, yaani mtoto ambaye nilichagua nimuue ni wewe unayefanya umeokoka. Lakini yote katika yote nikasema mimi kunikomoa baba kwamba niache watu wa Mungu siwezi. Yaani mimi ukiniua Mpaka hivi nilivyo. Lakini ndani ya huo ushuhuda naamini kuna mwingine anaweza akapata pointi na namna gani kwamba anamtazama kwamba Tumaini yeye aliwezaje kuvuka, alivuka hapa akiwa na namna gani, lakini siwezi kuelezea vyote, naelezea tu kwa kurukaruka. Pia namshukuru Mungu sana sana kwa sababu ya ibada ambayo inazidi kuendelea. Nakumbuka mimi wakati naendelea kuabudu hapa, kuna wakati nilijiapiza kwamba mimi chini ya miaka 25 siwezi kuolewa na mtu yoyote, yaani piga sarakasi zote siwezi kuolewa. Sasa kuna wakati sasa nilipokuwa nimejaziwa fomu, sasa hapo nilikuta sasa nasema hapa nakataa, unakuta kuna sauti moja ilikuwa inaniambia kwamba udhani yako umesimama, angalia usianguke. Hiyo sauti nakwambia ilipiga wiki nzima, nimelala usiku inapiga sasa. Nikaja kumwambia Danieli, nikasema hii sauti mimi Danieli mimi imenitesa, mimi sielewi maana yake nini. Ila yote katika yote nilijua kwamba ni njia ya Mungu aliitumia ile njia, maana yake mimi nilikuwa mbishi. Wewe unaniambia nini? Yaani mimi nilikuwa mbishi. Nilikuwa mbishi, yani nilikuwa mbishi, yani nilikuwa mbishi. Kwa sababu nilisema hapana. Lakini kuna maandiko mengi yalikuja, kuna yani ni vile ambavyo nimeelezea hapo kidogo kwamba mimi ni yani kuna sauti inakuwa inaniambia kwamba pale ukapita hivi, nisipoishi katika ile sauti ambayo ilikuwa inaniambia, nafika pale yani naumia na hivi nakuja kujutia. Lakini kuna kitu ambacho nilisema kwamba naepuka kauli ningeli wakati nimeshaalikwa au nimevuna, ni afadhali yani niepuke na kauli ningeli, lakini yote katika yote namshukuru Mungu sana sana kwa sababu ndio najua nilipitia wakati mgumu, lakini yote katika yote sikuonyesha kwamba nirudi nyuma. Ndio maana katika Wafalme kama sio wa pili 7 ile mstari wa 3, wale waliokuwa na ukoma wale walisema kwamba tukibaki hapa tukikaa hivi hapa tutaangamia na tutakufa. Sasa mimi nikawa nafikiria, sasa hakuna cha maana ambacho anafanya kwamba nasema kwamba labda nionyeshe msimamo kwamba mimi nataka kuwa towashi. Sasa nimefanya nini kwa Mungu? Akipo. Sasa kuna wakati nilikuwa najiuliza kazi ya towashi ile anafanya kazi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ukiangalia mimi kwenye ufalme wa Mungu ndo yani ndo hata ndo nipo kwanza kwenye zero, kwenye ufalme wa Mungu ndo yani nipo nyuma sana. Sasa hapa nipe kwamba nionyeshe msimamo kwenye hili, niangukie babaya kujilinda kote huko nije kuangukia, yani niko yani nianguke mahali pabaya, yani wokovu hapo nikaacha nikaaibika milele. Watu wakanicheka kusema katoto kalikuwa na msimamo wapi sasa kamefika. Nikasema hapana Mungu, hapana. Washauri wenyewe wakasema hata nikikaa tutakufa, hata tukisema twende, ni afadhali tu niende na labda nitakayonikuta niende yaishi kuliko nikapata aibu ya milele. Yani nimetoka nimepigwa na baridi miaka yote, nimepigwa na baridi muda wote hapa. Hapana, hapana. Sasa Mungu liwalo na liwe, hata si yani liwalo na liwe, sielewi kitu. Nikaenda kwanza nikarejea sielewi chochote. Nikasema Mungu nishike, nishike. Ndio maana kuna wakati nilikuwa nimejiweka sana, sitaki mtu aniulize, yani nimejiweka. Sitaki mtu aniulize, yani nimekaa tu.